Katika taifa changa zaidi duniani, Sudan Kusini, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo UNMISS umeweka dhamira ya dhati ya kukuza ufahamu kuhusu kukomesha unyanyasaji wa kingono unaohusiana na migogoro, ambapo kiongozi wa jumuiya katika eneo la Aru, Rose Luri Sarafino, anasema
Sexual violence is a common phenomenon.
unyanyasaji wa kijinsia ni jambo la kawaida linatokea Aru kama ilivyokuwa katika maeneo mengine ya nchi.
It has happened in Aru as like in other areas of the country.
Kwa hiyo mafunzo wanayopatiwa na UNMISS yamekuja muda mwafaka.
So we think it's a high time. It's also good for us to organize this program, this activity here.
Sarafino ameongeza kuwa nimeona semina hii kuwa ni muhimu sana. Miongoni mwa mambo ambayo tumesikia hapa ni umuhimu wa haki, na sisi hatutaki mambo mabaya yatokee. Tumefurahi na watu wa UNMISS waliokuja kuzungumza nasi. Mafunzo hayo yalihudhuriwa na wake kwa waume na Alfred Madonga Deho, baba huyu mwenye watoto wa kike, anasema ama hakika mafunzo yamemfungua macho.
Ala talima vana ligo lela de fata mok bitai asan banat tara muhim.
Ikiwa binti amebakwa au kutekwa nyara na mtu hana chochote mkononi, basi hawezi kujitetea.
O nas kan ta mendi aja sala bina taki nyakamo ita ma bagder ruwa gidam asal ligo.
Lakini sasa najua msichana wa namna hiyo akibakwa au kutekwa, naweza kwenda kwa chifu wa mtaa ambaye ataweza kunisindikiza hadi niwafikie nyinyi.
Lakin tarana ligo agiga bito kan bina taki nyakamo be guwa amalu rapi. Ana bagder ruwa le aja de le sakhala o sakhala bi gedi mana la de yosul leto ana murta fogo sese de o aja de beside ana jatu le yala ana bijonu kalamat de kanan osul fi bet.
Nimefurahia sana na nitatumia taarifa hii. Pia nitawajulisha watoto wangu nyumbani kuhusu hili.